Ikiwa imamu katokwa na upepo kwa nguvu mpaka tukasikia sisi maamuma na akagoma kutoka kibla. Anasema tufanyeje sisi maamuma ili swala zetu ziwe ni zenye kusihi? Anaitwa Abu Luqman kutoka maeneo ya Mabawa. Karibu sana Sheikh.
Naam, itakiwa hasa huyu kiongozi ambaye ni imamu awe naye ana tahara, unaona eh?
Tayeb. Ndio.
Awe na udhu wakati anaswalisha. Lakini kibinadamu kwamba aweza akafikwa na jambo la kutangua udhu wake, na hasa aghlabu inakuwa masala ya nini, kutokwa na upepo, unaona eh?
Sahihi.
Lakini mtu mwenye kujua sasa nani ya kuswalisha, yani ana elimu ya uimamu, ni jambo safu kuwe na naibu imamu nyuma hapa ambaye ni mjuzi naye vile vile.
Tayeb.
Kwa hiyo anachofanya imamu pale akitangukwa na udhu, anafunika mdomo wake kwa na pua pamoja na mdomo, alafu anaondoka. Unaona, anaondoka. Sasa yule akishamwona mwenzie afanya hivyo, anakaba roho, anaingia pale kwenye, anaendeleza swala.
Anaendelea na swala. Tayeb.
Sasa swali unaona mtu namna hii sasa ambaye kagoma na katoa jishuzi la
Huyu kagoma huyu.
Tumesikia.
kujibomu hasa, unaona sijui kala kande za wapi sijui, unaona.
Mapure.
Sasa inavyotakiwa uondoke umpishe mwenzio. Sasa wewe umeng'ang'ania kama ni kusudi, nyinyi wajibu wenu huku nyuma msikubali kuendeshwa naye tena, na mkikubali swala zenu pia zimebatilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati Umar bin Khattab radhiallahu anhu alighafilika kuoga janaba katika swala alfajiri, lakini akenda akaswalisha mpaka amemaliza. Unaona, akija taamaki hajafanya hivyo.
Tayeb.
Sasa akija akirudia, arudia yeye mwenyewe, hawa swala zao zimekubalika. Unaona, yule kaghafilika, lakini huyu kakusudia. Unaona, sasa huyu anayekusudia ni kwamba na nyinyi naye mmeona munkari ule, mmekaa kimya mpaka salamu alaikum wa rahmatullah.
Kajua
Ala, kwanza mmemweka mtu jahili anaongoza, kosa jingine hilo. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye mwenye kuelewa. Sasa huyu ameng'ang'ana akitaka kitu gani?
wenda haelewi.
Una aibu.
Una aibu kutoka.
Una aibu.
Aibu tayari kishafyatua.
Tufanyeje?
Sasa ona aibu ya nini sasa? Nafikiri nimeeleweka hilo.